Na leo ni siku muhimu sana kwetu, ni siku ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa imempendeza kuona kufanya zoezi la matembezi ya kuhamasisha sensa ya makazi, sensa ya watu na makazi, na sisi bodi ya Mkonge tumeona tujitokeze pamoja na taasisi zingine katika kumuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Mgumba, lakini zaidi kabisa ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika jukumu hili kubwa sana la kuhakikisha kwamba Watanzania wote tunahesabiwa na kufahamika idadi yetu kwa mipango endelevu ya nchi yetu. Kwa hiyo na sisi tumejitokeza pamoja na watumishi wenzetu kuunga mkono jitihada hizo za serikali ya mapumziko ili watu wote tuwe majumbani na kuhakikisha kwamba tunatoa ushirikiano mzuri kwa maafisa wa sensa, makarani wa sensa ambao watapita majumbani kwetu, na nadhani itatupa nafasi nzuri sana ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa katika siku hiyo. Kwa hiyo tunapongeza sana jitihada hizo kupitia ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutamka kwamba kwa kutujulisha kwamba Mheshimiwa Rais amekubali siku ya tarehe 23 iwe siku ya mapumziko ili kukamilisha zoezi la sensa ya watu na makazi kwa ukamilifu wake. Asante.
Yake ya kuona taasisi ya bandari inaendelea kwa maendeleo makubwa sana. Pili, nimpongeze pia kwa siku ambayo ya mapumziko. Tunasema siku ya mapumziko kwa maana ya kwamba ni siku ya sensa ya makazi na maendeleo, kwa sababu kuhesabiwa ni moja ya serikali kujipanga katika maendeleo ya wananchi wake, hii jinsi ya kuwahudumia. Tatu, nimpongeze pia mkuu wetu wa mkoa wa Tanga kwa kutenga siku ya leo kuunga mkono juhudi za rais, juhudi za serikali za kutenga siku ya tarehe 23 iwe siku ya sensa, siku ya kuhesabiwa. Niseme tu nitoe wito kwa wananchi wenzangu, mimi niko tayari kuhesabiwa. Je, yeye au wewe uko tayari kuhesabiwa? Tujitokeze kwa wingi siku hiyo ili tuweze kupata hesabu iliyo kamili kwa Watanzania wote. Asanteni.